Grupu lako la damu ni grupu gani?
Hmm?
Grupu lako la damu ni grupu gani?
O.
Mkeo naye ni grupu gani?
O.
Ugonjwa ulikaa nao miaka mingapi? Yaani tokea useme siku ile umepata taarifa kama leo mimi damu yangu ina shida, hadi leo ni muda gani?
Ndio. Nadhani 2010 au 2008, around 2008. Ndio.
Tofauti ya siku ambazo umetumia dawa ambazo ulikuja kuchukua hapa kwangu na huko nyuma, ukikaa ofisini au ukikaa nyumbani au ukikaa shamba, ukikaa popote, unapata picha gani?
Ndio. Ndio.
Kwa kutofautisha A na B.
Yeah.
Ukikaa tu nyumbani au ukikaa ofisini au ukikaa shamba au ukikaa kijiweni, popote unapokaa unasema hapa sasa nimetulia, nikifanya tathmini ya safari ya Msigwa, nikifanya tathmini ya safari ya kina fulani, napata picha hii.
Hilo swali ni la kifilosofia. Unazungumzia kwenye condition ya mwili au?
Huku nyuma utakuwa umestruggle kutafuta ufumbuzi wa changamoto.
Nime struggle ila si struggle sana, lakini of course niliwahi kutumia dawa ya Kibaha, tukatumia na mke wangu, lakini yule mtu kumbe ni tapeli. Kwa hiyo sijatumia dawa zingine, lakini hapo katikati kuna condition ilikuja kwamba kuna vidonda vikawa vinatoka toka sana. Hiyo hali ikakoma. Na nilivyoanza kutumia ARV kuna mwaka daktari wa Aga Khan akaniambia virusi ni vimeonyesha sifuri. Alafu baadaye vikawa vimepanda tena viwango vya virusi. Sijui nini inaitwa nini ile, sijui nini. Kuna ile kipimo wanachokifanya kile.
Viral load.
Viral load ya. Of course wiki iliyopita nilikuwa na kaka yangu akasema, unafanya diet gani? Mbona mwili wako unaonekana umekaa vizuri? Of course sikumwambia. Yeah.
Okay.
Ndio.
Unachoniambia mimi ni kipi sasa? Ni hii lugha imetoka kwa kaka yako au ni tathmini yako ya huyo uliomwambia, uliona anastahiki kuitwa tapeli kama unavyofikiria, au ARV? Nataka kupata picha ya mtazamo wako kwa Msigwa, nataka kupata picha kwa mtazamo wako kwa mtu mwingine ambaye ni ARV au whatever, kwa sababu mwili wako
Ndio.
unaweza ukafanya tathmini, yani unaweza ukawa na jawabu la A na B.
Lakini supplement kama hizi sijawahi kutumia.
Mimi nafikiri hujanielewa. Naomba niulize tena ili huenda labda naweza nikaeleweka nikiuliza tena.
Ndio. Sawa. Sawa, sawa.
Swali langu ni hivi:
Ndio.
Kabla ya kutumia hizi dawa, wakati natumia ARV na nilivyoanza kutumia ARV,
Yes. Yaani ARV,
nilivyoanza kutumia hizi dawa.
ARV na zinginezo zozote kama zipo.
Sawa, ni ARV tu, yeah, ambayo nameza pamoja na Septra.
Okay. Huko. Okay, na huku kwa Msigwa.
Ndio, ndio.
Swali langu, ukikaa mwenyewe unapata picha ipi? Kwa sababu mwili ni wa kwako.
Ndio.
Kila maharage unajua yanapokunufaisha. Kila mahindi unajua yanapokunufaisha. Kila maharage na mahindi, kipi unaona kwa umri wako, kwa taaluma yako, unaona kabisa hichi nafarijika zaidi ni kila wali maharage kuliko ni kila wali na samaki? Ndio target ya swali langu.
Swali lako nalielewa, lakini nashindwa kujibu kwa sababu sikustop kutumia ARV, ila nilikuwa
Bado hujanielewa. Nirudie tena mara ya mwisho kuuliza.
ndio.